Kula monde, kula monde. Sunaona sisi tunamka tu hapa asubuhi, ingia zetu ofisini, tunapiga kazi, turudi zetu nyumbani. Mama kujifanya tu unataka kufanya sio biashara, sio unataka kujipa stress mingi za bure. Ya machali naona tu huruma. Hivi bigi, wale machali na vitambi vitambi wale wanavaa vipensi na vile form 6 vya bana bana. Wana vipara wala hata ndevu. Hivi mwanaume unakuja ndevu una ndevu? Wana masimu mawili mawili. Na mama msi kama wanne afu wako wawili. Hawezi kutuzidi kwa hela ale baba. Baba, kitu ni hichi kitu kigumu. Sisi tunapiga vitu vigumu baba, ni maspirit. Eti oh, figo sijui litakataa, mwili utakataa, pombe kali ikiingia kwenye mwili. Haya, haya, haya. Hiyo figo inajuaje kama hii ni pombe kali? Bigi. Baba, twende pale tukawachukua ile mama msiki nguvu baba. Tukafanyaje? Twende pale tukachukua ile mama msiki nguvu tuondoke. Ah, baba achana nao bana, ile mama msi bana. Baba, mimi hapa Kinoni baba, nina mguu wa kunguru mzito. Achana nao baba. Chuga. Pale amna kwenye ile meza. Pale utakuwa umetumia karibia milioni 4 na ushe. Unaujua ushe? Sasa wewe ushe ndio mshahara wako wewe. Mshahara wako ni shilingi ngapi? Taja namba baba, taja namba. Wanipa tano ya nini? Taja namba. 500,000. Ndio ule ushe umetumia pale. Tumuna zile pombe nyingine zimekaa pale, achana zile pombe saba. Bigie. Kuna zile nyingine zimekaa pale zile kama hazina rangi. Baba, vile ni vichanganyio. Ndio hivi tunakunywa sisi. Baba, unakunywa kichanganyio. Chuga, yani tunakunywa vichanganyio. Alafu unataka figo. Zile pombe unakula wale machali pale. Baba, ni mshahara wako. Mtu anajipulizia perfume. Hapo pia nao wenyewe ni mshahara wako. Yaani mshahara wako mtu anajipulizia mwili. Unataka kutishia watu kama una bunduki. Baba, angalia usije ukalea pombe za kupanda juu ukatoa ile toi lako, watu wakaishi tuko serious.
Kwa hiyo tuliona tuje hapa katika hii kampuni yenu kuleta hiyo proposal ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Haina shida. Bajeti yenu iko sehemu gani?
Na
Bajeti mmeweka sehemu gani?
hapo peji ya pili. Ukifungua hapo peji ya pili utakutana na hizo pricing na hizo kila kitu.
Ah, okay. Sawa, subirini kidogo tu discuss. Subirini kidogo tu discuss hapa na timu yangu, alafu tarudi.
Sasa haina shida, haina shida, haina shida. Sasa Bigi, Bigi. Huo mguno. Wewe ndio umeguna. Director ndio mwenye kampuni. Bigi, kwambia kitu. Pamna hela. Bajeti ya milioni 2 tu kampuni inaguna. Bigi, umekumbuka kitu. Umekiona kiatu cha CEO alivyokuwa amekaa pale Mikunjani? Kimeandikwa Adibus. Adibus. Sio Adidas. Chuga tu, chuga.
Sisi kampuni yetu ina wafanyakazi 6 na tunawalipa mshahara wa 250,000 pamoja na marupurupu.
Wafanyakazi 6 Na marupurupu.
Tulikuwa tunaomba kidogo tu discuss hapa nje, tunawarejea.
Sawa, haina shida, haina shida. Bigi. Baba, kampuni na wafanyakazi 6. Wanalipa mshahara 250,000. Baba, 250,000 na marupurupu. Sasa kama mshahara ni 250,000, baba marupurupu atakuwa ni shilingi ngapi? Baba, tunaleta proposal kubwa kuliko mshahara wa wafanyakazi 6. Ni kwanza ule mguno alivyoguna.
Yaani ilifuguna tu panga hapa hamna yani. Sawa, hata kama tunajitafuta baba tunaelewa. Ndo adibus. Baba nipasheo manjota kwa. Hapa mama mambo kusubiri wala kuaga. Ni kuondoka kama Yesu Nazareti au tuondoke. Adibus.